Na Utalii, naleta salamu nyingi sana kutoka Dodoma kwenye wizara yenu. Tunahakikisha utalii unaendelea kupanda. Hivi sasa tuliambiwa tufikishe watalii wasiopungua takriban milioni 5, lakini wizara yetu chini ya uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana na filamu ya Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania, tunayo wizara maalum maliasili na utalii. Tunavyo vyuo ambavyo vinatoa products za masuala ya hospitality na kozi zingine, lakini pia kwenye uhifadhi tuna vyuo visivyopungua 6. Tuna chuo cha Mweka, Olmotonyi, Pasiansi. Kwa hiyo chini ya uongozi wa rais wetu, watoto wa mjini wanasema tuko committed, tuko determined, tumedhamiria kuleta maendeleo hususan sekta ya utalii. Kwa hiyo hivi sasa watalii ni milioni 5,300,000. Piga makofi mengi sana. Watalii hawa wanapoenda kwenye nchi fulani kutalii, kuna vigezo vingi: uongozi, amani, utulivu. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo chini ya uongozi bora ndio maana tumeweza kufika hiyo target. Lakini kama nchi ingekuwa haijatulia, sio rahisi kupata wageni. Lakini tumeambiwa pato la taifa tufikishe shilingi bilioni 6 dola za Kimarekani. Mpaka hivi sasa tumefikisha shilingi bilioni 3.9 dola za Kimarekani. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na kadiri siku zinavyokwenda tunashirikiana vizuri na bunge, na Jumatatu tutakuwa na bajeti yetu pale bungeni. Kwa wale mtakaokuwa Dodoma au Dar es Salaam, karibuni sana, au wengine mtaangalia live, bunge letu liko live. Lakini tunakuja na bidhaa mpya za utalii. Bidhaa hizi ni bidhaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na masuala ya utalii wa vyakula chini ya shirika la utalii United Nations Tourism, makao makuu yake yako Spain. Tumeweza kuwa mwenyeji wa mkutano wa Gastronomy Platform. Huu ni mkutano wa utalii wa vyakula. Na tunaposema utalii wa vyakula, manake tunataka watalii wanapokuja Tanzania, anatembelea mbuga za wanyama, anapanda mlima Kilimanjaro, aone kama ni utalii wa tamaduni, nyimbo zetu, culture zetu, Wamasai, Wabena, Wahehe, Wamakonde, Wanyaturu, wote tuna makabila zaidi ya 120. Hapo pia kuna utalii wa mila na desturi. Lakini pia sasa hivi kuna utalii wa vyakula kama nchi zingine wanavyofanya utalii wa wine testing, mchuzi wa zabibu. Sisi tunakuja na utalii wa food testing. Tanzania tuna vyakula vingi, kila kabila Tanzania na chakula chake. Kuna
Sihi vijana wenzangu ambao tumemaliza mafunzo, tunaingia mtaani na sisi kama serikali tuko tayari kuwapokea na kuwasaidia. Wale ambao wako tayari kujiajiri waende kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya mikopo. Mheshimiwa Rais anatoa mikopo mengi kwa vijana, kwa wanawake na kwa watu wenye ulemavu. Tukimbilie hizo fursa. Mara zote giza haliwezi kuondolewa kwa giza. Giza linaondolewa kwa nuru au mwanga. Na mara zote umaskini hauwezi kuondolewa kwa uvivu. Umaskini unaondolewa kwa jitihada. Na mara zote chuki haiwezi kuondolewa kwa chuki. Chuki inaondolewa kwa upendo. Hivyo twendeni tukapendane, tukahakikisha tunafanya kazi kwa pamoja. Wizara hii iko tayari kutusaidia na waziri yupo.
Leo tuna furaha sana kwa program ya leo ambayo ilikuwa ni graduation ya wanafunzi kutokana na program yetu ya Learning for Life. Learning for Life kwetu kama kampuni ni program ambayo ni muhimu sana kwa sababu ujuzi wa vijana ambao wanaenda kufanya katika vyumba vya burudani lakini pia mahoteli ni muhimu kwa bidhaa zetu zikifika pale, jinsi ambavyo wateja watahudumiwa na jinsi ambavyo vile bidhaa zinaandaliwa ni jambo la muhimu. Kwa hivyo kwetu sisi program ya leo kupata wanafunzi ambao wamefuzu, graduates wa kwanza, ni jambo la furaha kwetu, na tutaendelea kusupport program ambayo ni Learning for Life kwa wanafunzi ambao watakuja baadaye. Jambo ambalo tumelianza tayari, ikiwa ulisikiliza pale ndani tulikuwa na baadhi ya hoteli ama vyumba vya burudani kama vile Samaki Samaki, Coco Bravo na wengine. Tumewahusisha zile mabaa na hoteli na kuwapa taarifa ya kwamba kuna wanafunzi ambao wamehitimu kutokana na hii program. Lakini pia kwetu kwa sababu wamechukua course ambaye ni ya Diageo Bar Academy, pia tunahimizia wale wateja wetu kuweza kuchukua wanafunzi kutoka chuo cha utalii hospitality, kama ishara ya kwamba sisi tuna support program hii na wale wanafunzi kupata ajira.
Asante sana. Kwanza mimi naitwa Serafin Lusala, ni mkurugenzi wa masoko na mauzo Dar es Salaam Serena Hotel. Nawapongeza sana NCT na Serengeti Breweries kwa kufadhili haya mafunzo. Lakini vile vile nampongeza Mheshimiwa Waziri na maagizo yake tumeyapokea. Sisi kama hoteli hii zoezi tayari tulikuwa tunalifanya. Tunawafundisha wanafunzi wahitimu na tunawaandaa kwa sababu ya ajira za baadaye. Lakini sio tu ajira za sehemu zingine, lakini sisi wenyewe vivyo tunawaajiri pale inapotokea nafasi na tunapopata wale ambao wanakidhi kwenye mahitaji yetu tunawachukua. Kwa hiyo ni maagizo ambayo tumeyapokea na tulikuwa tunayatekeleza na tutaendelea kuyatekeleza. Kipaumbele ni kujiendeleza, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Serengeti wamefanya ni kuinvest kwenye kitu wazungu wanaita human capital. Kitu ambacho kwenye industry ya hospitality bado tuna mahitaji mengi, na kwa juhudi za serikali ambazo wote tunaziona za ku encourage utalii, hizi ni huduma ambazo zinahitajika sana na zitaendelea kuhitajika kwa sababu facilities zinaendelea kujengwa na watalii wanaendelea kuongezeka. Hata watalii wa ndani kama tunavyo angalia hizi statistics za wizara, watalii wa ndani nadhani wamefikia zaidi ya milioni 3 na wanaendelea kuongezeka, na watalii wa nje wanaendelea kuwa encourage kuja. Hawa watalii wote watahitaji huduma na huduma zitatoka kwa vijana ambao wanaandaliwa sasa hivi.
Jina naitwa Jessica William, mimi ni makamu mkuu wa chuo, nasimamia taaluma, tafiti na ushauri. Na katika programu hii tumefurahi sana kupata vijana ambao wamepata mafunzo katika programu hii ya Learning for Life ambayo tunashirikiana na Serengeti Breweries pamoja na Chuo cha Taifa cha Utalii. Programu hii imekuwa na mafanikio sana kwa sababu tumeweza kutoa mafunzo kwa vitendo, lakini pia wahitimu wameweza kupata nafasi ya kwenda kwenye industry au tunasema sehemu za kazi ambapo wameweza zaidi kuboresha ujuzi wao. Tunaamini ya kwamba mafunzo haya na programu ambayo tumeitoa imekuwa na manufaa sana katika sekta yetu ya utalii kwa lengo la kuboresha huduma. Sisi kama chuo tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa watoa huduma bora kwa ajili ya kuhudumia sekta yetu ya utalii. Kama tunavyojua kwamba sekta yetu inakuwa kwa kasi, kwa hiyo pia kama chuo tumejipanga sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba tuna watoa huduma wa kutosha, na tunategemea kwamba programu hii itakuwa endelevu pamoja na kushirikiana na Serengeti Breweries. Tunategemea twende Arusha na maeneo mengine. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau mbalimbali, wanafunzi, lakini pia watu wa industry tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ambayo ni ya viwango wa juu, lakini pia tunatoa wahitimu ambao wataweza kuhudumia soko letu la utalii ambalo linaendelea kukua kwa kasi.